Ndivyo walivyosikika waandamanaji waliofika ubalozi wa Afrika Kusini jijini Dar es Salaam wakishinikiza kuachiwa kwa ndege hiyo iliyozuiliwa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Oliver Tambo nchini Afrika Kusini Ijumaa iliyopita. Ndege hiyo iliingizwa nchini Desemba 23 mwaka jana, ilizuiliwa uwanjani hapo kwa amri ya Mahakama Kuu ya Gauteng jijini Johannesburg kufuatia shauri la madai ya fidia lililofunguliwa mwaka 1980 na mfanyabiashara wa nchini humo Hermanus Steyn dhidi ya serikali ya Tanzania. Majira ya asubuhi leo, waandamanaji waliokuwa kwenye magari sita yanayofanya safari zake kwenye maeneo tofauti ya jiji la Dar es Salaam maarufu kama daladala walifika nje ya ukumbi wa kimataifa wa mkutano wa Julius Nyerere na kushuka kisha kuandamana kuelekea ubalozi wa Afrika Kusini uliopo takribani mita 150 kutoka ukumbini hapo. Baada ya kufika ubalozini hapo, walikwenda hadi geti kuu la kuingia ubalozini wakirukaruka na kutamka maneno "tunataka ndege yetu, mmemsaliti Mandela", huku wakiyarudia maneno hayo mara kadhaa, wakiwa wamebeba mabango yenye ujumbe tofauti unaolaani kuzuiliwa kwa ndege hiyo.
Deni la mtu mmoja, kwa nini mkulima mmoja ionekane ukachukua ndege ya wananchi, wakati hilo deni, wakati hata babangu mimi mzazi hajazaliwa hilo deni lipo? Kwa nini leo hii nchi yetu inaleta maendeleo, nchi yetu inaleta vitu ambavyo Watanzania tunapenda, leo hii wanakuja wanasema kwamba sisi tunadaiwa, tunadaiwa kivipi?
Hivi na tumesaidia kwenye ukombozi. Leo hii ndege yetu anaizuia, na wakati Tanzania sasa hivi ndio inakuwa kiuchumi, si ndio kudidimiza uchumi? Kikubwa tunachokitaka viongozi wa juu watupe jibu moja kuwa ndege inarudi lini.
Msimamo wetu tutakesha hapa, hatutoondoka hapa mpaka tunahakikisha ndege yetu.
Labda tusikie chombo imenyanyuka inakuja.
Iliwachukua takribani dakika 45 kufanya maandamano na kuwepo kwenye geti la ubalozi huo, huku magari ya polisi yakiwasili kwenye eneo hilo, moja likiwa na askari kanzu ambao lilipita katikati ya waandamanaji. Muda mfupi baadaye, askari wa kutuliza ghasia maarufu kama FFU walifika na kutoa amri kwa waandamanaji kutawanyika, nao walitii amri na kurejea kwenye magari yao.
Ilani, ilani, ilani. Mnaamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika kwa amani, la sivyo kwa kutumia nguvu.
Hata hivyo, walipoondoka kwenda mahali yalipokuwa magari yao, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa alifika na kuzungumza na waandishi wa habari.
Sisi jeshi la polisi kama ilivyo ada haturuhusu maandamano. Wenzangu waliotangulia wamefanikiwa kuwakamata wale viongozi watatu ambao wameonekana ndio walikuwa wanaratibu hili, na sisi tunaondoka nao kwa ajili ya mahojiano na hatua nyingine za kisheria zitaendelea.
Kukamatwa kwa ndege hiyo kumetokea ikiwa ni miaka miwili baada ya ndege nyingine aina ya Bombardier Dash Q400 kukamatwa nchini Canada Julai mwaka juzi na kuachiwa Machi mwaka jana. Ndege hiyo ilikamatwa kutokana na serikali kudaiwa na kampuni ya Styling Civil Engineering Limited iliyokuwa ikijenga barabara kati ya Wazo na Bagamoyo.
Hayo ni maandamano ambayo yametokea muda mfupi hapa katika ubalozi wa Afrika ya Kusini, huku waandamanaji wakishinikiza kupatiwa ndege yao ambayo imeshikiliwa nchini Afrika ya Kusini. Na watu ambao wanasadikika kuwa wameratibu maandamano haya tayari wameshakamatwa na jeshi la polisi. Nikiripoti kutoka katika eneo hili, Maria Mwita, Kwanza TV.